Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka Umoja wa Mataifa tutaelekea huko wilaya ya Longido mkoani Arusha nchini Tanzania kuangazia masuala ya wanawake na tabia nchi katika mada kwa kina. Na kwa upande wa kujifunza lugha ya Kiswahili tutaelekea nchini Kenya kusikia ufafanuzi wa methali isemayo maji yakija hupwa. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Suala la usawa wa jinsia ni suala ambalo bado linahitaji kufanyiwa kazi ili kufikiwa kama inavyoelezwa katika lengo namba 5 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Juhudi mashinani zinatia moyo. Kwa nini hatua katika kufikia usawa huo? Kwani wanawake katika jamii nyingi ikiwemo jamii ya Wamaasai wako tayari kuitikia juhudi hizo. Tutaelekea basi mkoa wa Arusha nchini Tanzania katika mada yetu kwa kina, lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza masikitiko yake kufuatia kifo cha mume wa Malkia wa Uingereza PrincePhillip. Taarifa iliyotolewa leo na msemaji wa Umoja wa Mataifa imemnukuu Bwana Guterres akituma salamu zake za rambirambi kwa Malkia Elizabeth wa pili na watu wa Uingereza. Guterres amesema PrincePhillip ambaye ni Duke wa Edinburgh kwa uwezo wake wote alimsaidia Malkia katika majukumu yake ya uongozi wa Uingereza kwa miaka 60. Alitambuliwa kwa kujitoa kwake kwa dhati katika masuala ya kujitolea akiwa mlezi wa zaidi ya mashirika 800 hususan yale yaliyojikita katika masuala ya mazingira, viwanda, michezo na elimu, amesema Guterres. Hali kadhalika mchango wake katika ustawi bora wa wakazi wa dunia. PrincePhillip amefariki dunia leo asubuhi kwa saa za Uingereza kwenye kasri ya Windsor na alikuwa na umri wa miaka 99. Kufuatia hivi karibuni serikali ya Kenya kutangaza nia ya kuzifungia kambi za wakimbizi za Kakuma na Dadaab zinazowahifadhi wakimbizi na wasaka hifadhi takriban 430,000, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kupitia taarifa iliyotolewa hii leo mjini Geneva, Uswisi, limetangaza kushirikiana na Kenya na kuweka mapendekezo ya hatua za kuchukua ili kupata suluhisho kwa wakimbizi wanaoishi katika kambi hizo, ikiwemo kuboresha urejeaji wa hiari kwa usalama na hadhi, huku wakizingatia vizuizi vya kutembea vinavyohusiana na janga la COVID-19 linaloendelea, kuweka mipango mbadala ya wakimbizi wanaotoka katika nchi za Afrika Mashariki kuweza kubaki, na hii ikimaanisha kuwapa fursa kubwa wakimbizi kuweza kujitegemea na kuchangia katika uchumi wa eneo husika, kuongeza kasi ya kutolewa kwa vitambulisho vya kitaifa kwa zaidi ya Wakenya 11,000 ambao hapo awali walitambuliwa kama waliosajiliwa katika hifadhi ya data za wakimbizi, na kuendelea kwa mchakato wa uhakiki kwa wengine walioko katika hali kama hizo, na pia kuhamishiwa katika nchi za tatu wakimbizi wachache ambao hawawezi kurudi katika nchi zao na wanakabiliwa na hatari za ulinzi. Na ofisi ya kamishna wa haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa OHCHR imeshtushwa na ripoti za hivi karibuni za kuibuka kwa mapigano kati ya makabila ya Masalit na Waarabu huko El Geneina jimboni Darfur Magharibi nchini Sudan. Msemaji wa OHCHR mjini Geneva, Uswisi, Marta Hurtado amewaambia waandishi wa habari hii leo kuwa mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu wapatao 87 huku wengine zaidi ya 191 wamejeruhiwa na maelfu wamelazimika kukimbia makazi yao. Bi Hurtado amesema.
The latest bout of violence erupted on 3 April in El Geneina town, when unknown assailants shot at a group of men from the Masalit tribe, killing two and injuring one.
Mapigano mapya yameibuka tarehe 3 mwezi huu wa Aprili huko El Geneina baada ya watu wasiojulikana kufyatulia risasi kundi la wanaume wa kabila la Masalit na kuua wawili na kumjeruhi mmoja wao.
In response, armed elements from the Masalit and Arab tribes mobilized, leading to clashes between them.
Katika kujibu mashambulizi, watu waliojihami kutoka makabila ya Masalit na Waarabu walihamasishana na kusababisha mapigano baina yao.
By the evening of the 5th April, the streets of El Geneina were strewn with dozens of bodies, including those of women and children.
Ilipofika jioni ya tarehe 5, mitaa ya El Geneina ilikuwa imefurikwa na miili ikiwemo ya wanawake na watoto. Matukio haya yanakumbushia taswira ya kilichotokea Darfur Magharibi kufuatia mapigano ya mwishoni mwa mwaka 2019 na hivi karibuni zaidi katikati ya mwezi Januari mwaka 2021.
These scenes recall those seen in West Darfur following previous clashes in late 2018 and most recently in mid-January 2021.
Bi Hurtado amesisitiza kuwa makabila yote yanayowajibika na ghasia zinazotokea Darfur yanapaswa kusalimisha silaha na serikali iweze kusimamia utulivu na kuhakikisha utawala wa sheria, ikiwemo kuzuia raia kuvunja sheria. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukran sana Arnold Kayanda kwa habari kwa ufupi. Na sasa katika upande wa neno la wiki leo, baadaye tutasikia ufafanuzi wa methali maji yakija hupwa. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, Baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala na video. Mimi ni Assumpta Massoi. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina au mada kwa kina. Wakati ikiwa ni chini ya miaka 10 kufikia ukomo wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs mwaka 2030, kazi bado inaendelea huku pengo katika usawa wa kijinsia ambalo ni lengo namba 5 likijitokeza hususan wakati huu wa janga la virusi vya korona au COVID-19. Ushahidi ulio dhahiri kuhusu ukosefu wa usawa ni kumbusho kwa jamii kuhusu umuhimu wa kushirikisha wanawake ikiwemo katika nafasi za kufanya maamuzi katika maisha ya umma na pia utokomezaji wa ukatili kwa ajili ya kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wasichana na wanawake. Jamii kwa kutambua umuhimu wa usawa wa kijinsia pia zinashiriki katika kurekebisha hilo, kama inavyoafiki makala hii ya Matias Tooko wa redio wa shirika Loliondo FM iliyoko wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha nchini Tanzania.
Wanawake watakiwa kuwania nafasi za uongozi ili kupunguza changamoto zinazowakabili. Hayo yamesemwa na Elizabeth Timoteo, Mheshimiwa Diwani viti maalum kata ya Ketumbeine wilayani Longido mkoani Arusha, akizungumza katika makala yetu yaliyoangazia mwanamke na uongozi, kuibua na kutatua changamoto zinazowakumba wakina mama wa jamii za kifugaji. Mheshimiwa Elizabeth ameanza kwa kuishukuru shirika la Baraza la Wanawake PWC lenye makazi yake mkoani Arusha kwa kutetea haki ya wakina mama na kuwawezesha katika kubuni miradi ya maendeleo ili kuweza kujikimu kimaisha. Kwenye makala haya mafupi pia utamsikia mratibu wa miradi ya mabadiliko ya tabia ya nchi kutoka halmashauri ya wilaya ya Longido mkoani Arusha, kiongozi wa mila pamoja na mwenyekiti wa kijiji wakizungumzia changamoto za wakinamama kutokana na majukumu zao za kulea familia.
Kwa majina yangu ninaitwa Elizabeth Timotheo Sab, ni diwani viti maalum tarafa ya Ketumbeine wilaya Longido mkoa wa Arusha. Mwanamke wa kifugaji ana changamoto, yeye ndio kila kitu. Unakuta wanaume wanaenda Nairobi, wanaenda sehemu tofauti kutafuta shughuli za maisha. Mama anabaki pale nyumbani. Kwa hiyo mifugo ni yeye, watoto ni yeye, kwenda shule, anahangaika yeye kama mama. Na mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri maisha ya mama. Kwa mfano, wakati wa kiangazi, mwanamke anatakiwa amke usiku, afuate maji. Wengine hata hawana punda, wanafuata kwa miguu. Na maji ni mbali. Wanafuata maji kilomita mingi sana. Kwa hiyo unakuta anaenda asubuhi, anarudi kwenye saa 8 mpaka saa 9 za mchana. Watoto huku nyumbani wanamsubiria yeye, mifugo yanamsubiria yeye. Akileta yale maji, mifugo anakunywa. Kwa hiyo unakuta hata yale kidogo anayebaki ndio watoto watatumia. Kwa hiyo napenda kuwaelimisha wanawake kwamba tuwanie nafasi za uongozi ili tuweze kuwatetea wanawake. Tujione kama na sisi tunaweza. Tusikubali kukandamizwa chini. Kwanza nashukuru shirika la PWC kwa sababu ametutoa sehemu kubwa sana. Tulikuwa hatujui vikoba, lakini leo wengi tumekuwa wana vikoba wazuri. Familia zetu zimepata heshima kwa sababu ya wanawake kuwa kwenye vikoba. Wanawake angalau wameinuka kidogo kiuchumi kwa sababu ya vikoba na ni kwa sababu ya shirika la PWC. Napenda tu kuendelea kuambia waendelee kutufundisha kwa maeneo mengine ambayo hawajapata hiyo elimu.
Naitwa Lucas Ndoroso Laisa Alaigwanani kutoka kata ya Ketumbeine, kijiji cha Olkeju Loonkishu, wilaya Longido. Tutakwenda kushirikiana na wenzetu wa kata nyingine ili kwamba tupunguze mambo ya migogoro kwa kutokana sasa na mabadiliko hii ya tabia nchi.
Mimi ninaitwa Lekshon Kaika, ni mwenyekiti wa kijiji cha Orkeju Loonkishu. Kina mama ndiyo watu wanaoumia hasa kwa masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo nafurahi kuwaambia wakina mama wajitahidi na wakapate kuwaeleza wanawake wengine Na pia wa viongozi wa serikali pamoja na wamila waweze kutoa ushirikiano kwa wanawake hao na waweze kuwapa nafasi ya kutetea na kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama walivyofundishwa na PWC. Na niwaombe PWC waendeleze mafunzo haya kwa makundi mengi makubwa ya wanawake. Maana yake akiwekeza kwa mwanamke amewekeza kwa kundi kubwa.
Kwa jina naitwa Ali Msangi, nafanya kazi halmashauri ya Longido kuratibu miradi ya mabadiliko ya tabia nchi. PWC wamekuwa wakisaidia hasa kina mama katika miradi mbalimbali. Walikuja na miradi ya mikoba na miradi mingine ya mambo ya kutengeneza zile zana za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia hata miradi mingine hii ya kusaidia kina mama kupata zile hati miliki. Kwa hiyo hii yote inachangia katika kuwajenga kina mama zaidi na kukabiliana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo katika mikutano hii ya mikutano yao ya vijiji iwe ni ajenda ambayo itakuwa inadumu kueleza mambo haya ya mafunzo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Shukrani sana Matias Toko wa redio wa shirika Loliondo FM wilayani Ngorongoro mkoa wa Arusha nchini Tanzania. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali isemayo maji yakija hupwa, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani.
Ni kwamba katika bahari na maziwa kuna wakati ambapo maji yanakuwa mengi uvukoni na maji haya hupungua kuendana na wakati. Yaani kuna wakati uvuko umejaa na kuna wakati uvuko huwa hauna maji hata kidogo. Kuna nyakati za maji mengi na kuna nyakati maji haya hupwa au kupunguka. Methali hii inabainisha kuwa katika maisha ya binadamu kuna wakati wa kuwa na matatizo au mambo mengi yanayoyumbisha maisha, lakini kwa kutulia na kuchukua tahadhari, haya yote yatakuja kwisha. Kwamba hakuna makuu yasiyoisha na kitakachotokea kwa muda hakidumu. Kama kwa sasa ambapo ugonjwa wa korona umeyumbisha ulimwengu mzima, utakuja kwisha kwa wakati fulani.
Naam, shukrani sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo murua kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tutane tena wiki ijayo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia kila laheri kutoka Umoja wa Mataifa.